Hujambo na karibu popote pale ulipo msikilizaji, mtazamaji wa Sasa TV. Kama kawaida tunakuletea habari kemkem za kimichezo. Hii leo tuko katika dimba la Benjamin Mkapa kuelekea mchezo kati ya Simba dhidi ya Mbeya City. Tuko na mashabiki wa Simba Sports Club ambapo wataelezea ni namna gani wanautazama mchezo. Bwana, mambo vipi?
Poa, niambie.
Shwari. Bwana, Simba leo inaelekea kucheza mchezo dhidi ya Mbeya City. Mchezo wa duru ya kwanza Simba alipotea katika dimba la Mbeya City. Pengine mchezo unautazama vipi?
Na mchezo wa kwanza sisi hatukupotea, tulisuluhu, hatukufungwa.
Ni suluhu.
Tulisuluhu.
Hii leo nakutana na Mbeya City katika dimba la Benjamin Mkapa. Pamoja na usajili dirisha dogo, unatazama vipi Simba Sports Club?
Ni mchezo mgumu lakini leo tunashinda. Tunaheshimu Mbeya City, ni timu nzuri. Lakini vile vile Mbeya City wanajua kabisa kama wanaenda kucheza na timu ambayo ni kubwa kuliko wao. Ni timu ambayo ikiwa kwa Mkapa kwa upande wa Mbeya City sio rafiki. Na tuna kocha mpya. Tuna baadhi ya wachezaji hapa kama kina Saido wameingia kwenye kikosi. Umeona, na wengine bado naona tutarajii kuingia katika mchezo wa Simba, ila kwa matokeo yaliyopita Tanzania Prison tunajiamini hata leo tunaweza tukapata matokeo zaidi ya yale, au hata kama tujafika pale, ila tutashinda magoli mengi tu leo.
Usajili wa dirisha dogo una wasiwasi nao? Kwa namna unavyowatazama wachezaji waliosajiliwa pamoja na profile yao walipotoka.
Mimi siku zote kwanza naamini mchezaji kwanza kwenye picha akipewa muda atuoneshe, kwa sababu washakuja wachezaji wengi wenye majina hapa. Umeona, lakini walichemka. Simba si Yanga si Azam. Umeona? Kwa wachezaji kama hawa siwezi kusema eti labda usajili mbaya au mzuri. Si ndio? Subiri watuoneshe, kila kitu kitakuwa kipo wazi. Kama mbaya kama mzuri, goma lenyewe litaonekana. Pila si mchezo wa wazi bwana. Litaonekana tu.
Mechi ya wananchi uliona?
Nimeangalia fresh.
Namna ya combination ya Mayele pamoja na igizo jipya la Young African umeiona vipi?
Bado haijawa ni vile tunavyohitaji sisi. Yaani tunavyohitaji sisi watu ambao tunaoangalia mpira. Ushanaelewa? Kwa sababu kuna kuangalia mpira afu kuna ule useme ule ubishani tunabisha. Lakini sisi tunavyoangalia mpira na tunaujua mpira pale bado. Ila ni mchezaji mzuri, ana kitu na imani atawasaidia tu Yanga.
Wengi kwenye usajili wamekuwa wakiwa na shida ya combination. Simba, unakubaliana na mimi kwamba Simba wamefaulu kuchukua Ntibazokinza kanapo combination ya yeye pamoja na Clatous Chota Chama?
Yaani Saido toka afike hapa Tanzania kabla hajaja Simba namba zake zipo vizuri. Toka ipo Yanga akaenda Geita mpaka sasa hivi ipo Simba, namba zake zipo vizuri. Alafu ni mtu ambaye ligi ya Tanzania anaijua, viwanja vyote anavijua. Kwa hiyo kitu anachokionyesha sasa hivi ni mwendelezo wake tu. Sema kafika sehemu ambayo ni salama zaidi kuliko alipotoka. Yaani sasa hivi alipofika hapa ndio sehemu sahihi, alitakiwa toka kitambo afike hapa.
Kwa Tanzania tu au kule alipotoka?
Kwa Tanzania, kwani Saido si tumemjua baada ya kuja Tanzania ndo tumemjua alicheza mavilabu kibao. Kwani unafikiri sisi wachezaji wao tunafuatilia kiundani? Tunafuatilia kiundani baada wakija hapa. Wakishakuja hapa ndo tunaanza kufuatilia profile zao walipita wapi na wapi. Na kuzungumzia kwa hapa sehemu sahihi Saido alipofika ni Simba. Huko kote tu kwa Kepa alikuwa sio sahihi. Ingawa alionyesha ubora mkubwa, lakini Simba ndio sehemu sahihi kwa Saido.
Kwa sababu zipi hapa unaweza kuzisema kwamba
Umemuona hata mwenyewe blaza anavong'aa, anavyoenjoy. Unafikiri alivyokuwa Yanga au Geita alikuwa na nuru kama ile? Unavyomuona sasa hivi Saido.
Saido alivyokuwa Yanga alikuwa anapeka Super Black anapiga michoro. Leo hii Saido ana kipara.
Yanga anaweza kung'ara. Mwangalie Mayele kama anang'ara hivi.
Neno moja kwa mchezo huu leo, neno la mwisho kwa mchezo huu dhidi ya Mbeya City, unatoa neno gani?
Neno sisi kama hivi sisi tumekuja kushangilia tu, yaani mzilo tunaenda kushangilia tu.
Kwamba ushindi ni lazima
mkubwa.
Msimamo, lakini kama Simba Sports wanapotezwa na Young Africans
kwenye msimamo wa ligi, hizi si mbio. Si mbio hizi.
Msimu uliopita mlisema hivi hivi mara baskeli za barafu zitayeyuka muda wote.
Tukiongoza mapema wataenda kusema wale. Tukiongoza mapema wataenda kusema wale.
Kwa unamaanisha ushindani bado mnao?
Brother, sisi tukiongoza mapema ligi wale wataenda kusema. Sisi tunaenda kuongoza bado michezo miwili au mitatu mpaka akaenda kusema sisi tushakabidhiwa kombe letu.
Kwa kikosi sisi cha Young Africans. Kwa kikosi sisi cha Young Africans.
Kile kile wewe brother, pira lao umeliona? Pira lilivyokuwa gumu li. Subiri leo utaona utavyo enjoy soka. Brother, tunaheshimu matokeo. Anayoshinda ndo kacheza vizuri. Si ndio? Lakini brother, mpira una ladha. Subiri leo utaona hapo.
Young African hawaoneshi ladha ya mpira.
Ladha iko wapi? Ladha iko wapi?
Baadhi ya wachezaji wamekuwa na combination nzuri, ladha haionekani.
Wewe brother, ladha iko wapi? Wewe si unaangaliaga kila siku unakuja hapa Taifa. Subiri leo utakuja kuona hapo. Yaani leo Mbeya City anafungwa na anaoneshwa mpira, yani ladha. Ladha mpira. Yaani kwani brother, kwa nini mpaka sasa hivi Brazil na mashabiki naifanyi vizuri? Kwa nini?
Lakini ina ladha. Lakini ina ladha.
Nakuuliza wewe kwa nini?
Lakini sasa hivi watu wanataka matokeo, wanataka ukae pale juu.
Ukitaka matokeo tu, ili mradi matokeo, ili mradi ushibe tu. Chakula ni chakula, lakini brother, vyakula vinatofautiana. Lakini kama unataka mradi chakula ushibe, basi nenda Yanga. Mimi sikukatalii.
Kwa hiyo ni bora upate ladha ya mpira lakini usipate ushindi.
Brother, unavyosikia biliani tamu, biliani tamu kweli.
Kunaambia wewe unaridhika tu kuona mpira na sio kukaa juu ya msimamo wa ligi.
Simba unafungwa na unaonyeshwa mpira. Mbona unashindwa kuelewa?
Tunazungumzia kusimama kwenye msimamo wa ligi.
Kwenye ligi nikiongoza sasa hivi mapema ataenda kusema. Sitakuja kelele hapa.
Kama mnazozifanya nyewe kwa Yanga.
Na mambo mengi.
Kama nyewe mnazozifanya kwa Yanga.
Sisi tunafanya nini kwa Yanga?
Yanga si akikaa pale mbele kila matokeo anayopata.
Sisi tunapiga kelele.
Maneno yanazungumzwa bwana. Juzi ametoka kucheza na EF, anaambiwa kauza mechi.
Tatizo lako unashindwa kuelewa. Sisi hatujapiga kelele. Sisi tunataka useme kipa kafungisha. Unajua, subiri nikwambie kitu kimoja, mpira mchezo wa makosa. Kwa nini hutaki kukubali kosa? Kipa kafungisha hajafungisha?
Wewe unaona vipi?
Kafungisha.
Bwana. Kipa analia, anatoa machozi.
Kwani kulia nini? Hata mimi hapa sinaweza nikalia afu nina furaha. Kwani
Unaona maisha ka pretend?
Kulia ndo ni hata mimi hapa naweza nikalia na furaha hapa. Nichakata tiketi yangu naingia kwa Mkapa. Sinaweza nikalia tu. Kwani kulia ndo nini sasa?
Kwa hiyo nyewe ndio mnayaogopa hayo maneno.
Tanzania hujui kwa sanaa. Si kawaida tu unaye.
Kwa hiyo Simba mnaogopa hayo maneno, kukaa pale juu mtaongelea namna hiyo.
Nani? Sisi tunaogopa wataenda kusema kwa mama. Watamsumbua mama, mama na mambo mengi. Sisi tunaenda kukaa pale juu pale, ligi bado mechi hizi mbili. Kipindi mpaka mama hajaonana naye ligi imeisha, sisi tushakabidhiwa kombe. Wakaenda kusema mama ataambia subirini mwakani. Imeisha hiyo. Sasa hivi michezo kibao. Tukikaa juu wale wataenda kusema kama mama, watamsumbua mama.